Yes, hakuna kitu kitamu kama supu ya kuku wa kienyeji. Na watu wengi sana wametokea kuipenda supu ya kienyeji kutokana na ile flavor yake ambayo ipo. Lakini leo nitakupa kitu different kidogo, kitu tofauti kutoka kwenye supu ya kuku wa kienyeji hasa kwa wanaume. E bwana, supu ya kuku ya kienyeji ni zaidi, imeipita kabisa supu ya pweza. Na niamini mimi kwamba supu ya kuku wa kienyeji ina uwezo mkubwa sana wa kuongeza nguvu za kiume kuliko hata supu ya pweza. Kwa nini? Kwa sababu supu ya kuku wa kienyeji kama ilivyo, kama unavyoiona hapo, kwanza kabisa ina protini nyingi sana, ambayo protini hii ni muhimu sana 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 kwenye production ya sperms au mbegu za kiume. So kama ulikuwa hujui, kiufupi ni kwamba kuku wa kienyeji, kwanza kabisa kuku wa kienyeji anapatikana maeneo yoyote yale, yawe yana bahari yasiwe na bahari, kuku wa kienyeji wanapatikana. Na hii ni kutokana na kwamba wanafugwa majumbani. Ni moja kati ya mfugo ambao ni mara nyingi maeneo mengi sana unapatikana. Hivyo unapatikana kwa urahisi na watu wa kila eneo duniani wanaweza wakapata kuku wa kienyeji. So kuku wa kienyeji wana protini nyingi sana, ambayo protini hiyo hapo inaboresha sana sana production ya sperms au nguvu za kiume kwa mtoto wa kiume. Kitu cha pili ambacho kipo katika supu ya kuku wa kienyeji ni vitamin E. Vitamin E ni maalum kabisa kwenye swala zima la kusaidia mashine kusimama wima au kusimama ndi ndi ndi. So kama una tatizo la kusimamisha mashine, vitamin E iliyopo katika supu ya kuku wa kienyeji bwana itakusaidia kwa uwezo mkubwa zaidi uwe unaweza kusimamisha mashine. Kitu ambacho kingine kipo kwenye supu ya kuku wa kienyeji ambacho ni muhimu kwa wanaume ni mafuta bwana. Supu ya kuku wa kienyeji huwa inakuwa ina mafuta mafuta. Na mafuta haya kiufupi huwa yanaongeza sana sana joto kwa mtoto wa kiume kwenye maeneo ya uboo kuzunguka hapa. Joto likiusha kuwepo basi inakuwa ni rahisi sana kwa mtoto wa kiume kupata nyege au kupata steam, ambayo hiyo steam ndio inayotakiwa kwenye mapenzi. Ukishakuwa na steam alafu mtoto wa kike akawepo, basi moja kwa moja unampiga mashine ama unamtomba vizuri kabisa, hasa ukiwa unakarika joto. So lile futa ambalo lipo katika supu ya kuku wa kienyeji ni amazing, amazing sana. Linachochea hisia kali sana za kimapenzi kwa mtoto wa kiume. Na katika kuongeza hisia kali za kimapenzi, hiyo inakuwa ni rahisi zaidi kwa mtoto wa kiume kuweza kupiga mashine. Lakini kitu cha mwisho ambacho kipo kwenye supu ya kuku wa kienyeji ni kuelekea mifupa yake. Mifupa ya supu ya kuku wa kienyeji inayo madini. Madini haya ni muhimu sana sana kusaidia performance ya mwanaume kitandani. I mean, ukiwa unatafuna ile mifupa ikikupa yale madini, huwa yanasaidia sana sana mtoto wa kiume kupiga mabao mengi bila kuchoka wala bila mashine kulala. Hivyo kama wewe ni mtoto wa kiume na unakula kuku wako, jitahidi kula na ile mifupa. Kuna mifupa milaini kama ya shingo ile, unajitahidi unakula. Lakini pia kuna mifupa mingine milaini ambapo unakula ya kipapatio pia unaweza ukala. Mifupa hii ni muhimu sana kukusaidia wewe mwanaume kupiga mabao mengi bila kuchoka. So nakushauri mtoto wa kiume, kama ulikuwa unaichukulia poa supu ya kuku wa kienyeji, anza kuitumia this time. Na utaona mawonders yake ukiwa kwenye bedi kitandani na mtoto wa kike. Kwa nini udharauliwe mtoto wa kiume wakati kuku wapo? Usiwe baili, tumia supu ya kuku wa kienyeji ambayo inapatikana maeneo ambayo unaishi. So hakuna uchawi, ila ni supu ya kuku wa kienyeji, kiboko ya wanawake. Kama wewe una mwanamke anakusumbua na kula kula na ulizazo, ukamkomesha kwa kula supu, kunywa supu ya kuku wa kienyeji, then show yake atatamani akimbie na chupi mkononi. So mtoto wa kiume, kama ulikuwa hujui umuhimu wa supu ya kuku wa kienyeji, ni huu hapo nimekueleza.